Mwanadada Anna Boniface mwenye umri wa miaka 31, mkazi wa kijiji cha Kirongwe kisiwani Mafia, ameamua kumtoroka mumewe mara baada ya kuchoshwa na vitendo vya udhalilishaji alivyokuwa akimfanyia. Mawio imezungumza na mwanadada huyo kwa kutaka kujua ni udhalilishaji upi huo aliokuwa akikumbana nao na kueleza ya kuwa kawaida kwake kupigwa bapa za mapanga, ngumi na mateke pamoja na kutukanwa matusi ya nguoni, hali iliyopelekea kuomba nauli kwa familia yake na kurudi kwao, ikiwa awali alikuwa anaishi mkoani Mara na kwa sasa amerudi kwao kisiwani Mafia.
Yeye mwanaume yeye kawaida yake, yani alikuwa akitoka huko matusi, manyanyaso, alikuwa akifika muda mwingine anaweza akafika tu akakutukana hata bila sababu, mara anakupiga matusi matusi tu ya dharau. Ikabidi sasa mimi nifanye nitafute huku nyumbani ndo walinitumia nauli nikarudi kuja huku nyumbani.
Lakini licha ya kutoroka kwa mumewe, ila bado mumewe huyo amekuwa akimtumia message, yani ujumbe mfupi wa simu wa vitisho, ikiwemo na kumtaka arudi nyumbani na asiporudi atamfuata huko alipo ili achukue watoto wake, ikiwa watoto hao bado wapo chini ya umri wa miaka 5.
Yeye kiukweli sasa hivi anachodai kwamba ni watoto wake ndo ambacho anakidai. Anasema kwamba anataka watoto wangu nije nao niwalee mimi mwenyewe. Sasa mimi watoto kiukweli ninavyoangalia bado ni wadogo, na yeye ni mwanaume, hawezi akalea watoto.
Pamoja na hayo, Mawio hatukuishia hapo. Tumezungumza na mmoja kati ya wanafamilia wa mwanamke huyo, ameeleza kwa ufupi juu ya tukio hilo.
Lakini bado sasa mwisho hivi juzi juzi tu ana nani anatuma message, oh, mimi nataka familia yangu, kwa nini unanipa uhuru? Mimi siku yoyote naweza nikatia timu huko, nitakuja mpaka yani hivi na hivi, na alafu mimi na babangu mdogo sijui mwanajeshi, kwa hiyo mimi nitakuja tu saa yoyote ile.
Sambamba na hayo, jitihada za kumtafuta mumewe huyo ambaye ndiye mhusika wa tukio hilo zimegonga ukuta na kushindwa kumpata. Hadi leo hii Mawio inatuma taarifa hii, tayari imesharipotiwa kituo cha polisi wilaya Mafia ili kupatiwa ulinzi wanafamilia hao. Nikiripoti kutoka kisiwani Mafia, ni mimi Hadija Waziri wa habari za Mawio.